Umetoa simenti mifuko mitano ili uingie form 1?
Hapana.
Hapana. Umekuja na dawati?
Hapana.
Hapana. Sasa tell us, did you contribute cement?
No.
No. Kwa msingi huo, wanafunzi mlioko hapa na wazazi ambao watatusikia, tunaendelea kutangaza kwanza, ni marufuku kwa mwanafunzi anayehamia kutoka shule nyingine kwenda shule nyingine ndani ya wilaya ya Tanganyika kusema anaongezewa michango eti kwa sababu anahamia. Hapana. Shule zote za serikali ni shule ambazo zimejengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya wanafunzi na wanao ruhusa ya kusoma shule yoyote ambayo kwake inampa mazingira rafiki, lakini kwa kufuata utaratibu. Sasa kuna wakati mwanafunzi amepangiwa shule fulani, yawezekana kwa sababu moja ama nyingine akatamani kwenda kuomba nafasi kwenye shule nyingine. Kwa hiyo shule zetu zote, kila mkuu wa shule na mkurugenzi na maafisa wote wa elimu wasimamie, inapotokea kuna mwanafunzi anahama kutoka shule nyingine kwenda shule nyingine, ni marufuku kumpa mzigo ambao sio wa lazima na hauko kwenye utaratibu. Anayehama shule na aliyepangiwa pale shule mbele ya Mheshimiwa Rais wote wako sawasawa, na ndio maana amejenga shule hizi kwenye kona zote za nchi yetu, lakini kwenye kona zote za wilaya ya Tanganyika ili ziweze kuwagusa wanafunzi wote. Na hapo Majara tumeongeza shule mpya na Kagunga tumejenga shule mpya. Malengo yote haya ni kuona kwamba wanafunzi wanapata elimu katika mazingira yaliyo karibu na wao. Na shule hizi za serikali anaweza akasoma wanafunzi kutoka mkoa wote, ili mradi hapo ndipo karibu kama kuna nafasi. Kwa hiyo wakuu wa shule wote na mkurugenzi na maafisa elimu wote wasimamie kwamba mwanafunzi akipata nafasi, wakuu wa shule wasiweke masharti ambayo hayapo, hayatakiwi. Anayehamia na aliyepangiwa pale wote wanaingia kwa usawa ule ule. Wote ni watoto wa Dr. Samia Suluhu Hassan na wote ameshawagharimia. Kama ni chaki na nini ziko pale. Kwa hiyo ukishampokea nafasi ipo, manake nafasi ikiwepo hakuna masharti. Si kazi la anayehamia kwenda shule kujenga bweni, ni kazi la uongozi wa shule na sisi viongozi kuweka mipango ya kuongeza mabweni na madarasa. Na kwa hiyo na mkurugenzi lazima endelee kutenga fedha kwenye mapato ya ndani za kuendelea kujenga mabweni kwenye shule zetu, ili Watanzania hawa wafurahie matunda ambayo Mheshimiwa Rais anawatengenezea na kuandalia maisha mazuri kuanzia mkiwa shuleni. Kabungu oye! Kabungu oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Elimu oye! La mwisho, sijaridhishwa na hatujaridhika na mahudhurio ya wanafunzi. Najua leo ni weekend, lakini kwenye vitabu vyetu vinaonyesha kwamba watoto wengi hawajafika. Tumeshazungumza kwenye vikao, mkurugenzi na timu yake wapelekee taarifa watendaji wote wa vijiji. Kwenye kila kijiji tuna jeshi la akiba, na kamanda na mshauri wa jeshi la akiba, kwenye kila kijiji tuna jeshi la akiba. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, Juma ngapi? Ya tarehe 15 tutapita kila kona ambao tunadhani kwamba wanafunzi wako huko. Kama ni majarubani tutapita, kama ni kwenye mashamba ya tumbaku tutapita, ambao tunajua kwamba huenda wako kwenye ajira za muda mfupi. Tunawataka wazazi wote na walezi wote wawaachie watoto, huu ni muda wao kuja kusoma shule. Kwa hiyo kama kuna shule, kama tutabaini kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano kuna mtendaji wa kijiji ama kuna viongozi kwenye kijiji ama kwenye kata hawashughuliki kuwachukua watoto kule, wao ndio wachukue hatua. Sasa sio watakuja wao kusoma sasa badala yao. Kwa hiyo na ninyi endeleeni kuwaombea waje shule. Na mkuu wa shule hakuna kizuizi, na ndio maana huyu hapa amepiga jinzi, huyu amepiga jinzi, huyu amepiga nini, wapo shule. Masomo hayakatai kuingia kwa sababu una jinzi. Kwa hiyo kwa wakati huu kusiwe na kikwazo wala kizuizi chochote ambacho kinawekwa na shule ama na mtu yeyote kwa mwanafunzi anakuja kutokea kuja form 1 kuja kuanza masomo. Masomo yasiwapite. Wiki moja imepita. Hatutaki kuongeza wiki moja nyingine mwanafunzi hajafika shule.
Jina langu naitwa Abdallah Kombo Dawa, mkuu wa shule Kabungu Sekondari. Awali yoyote nitoe taarifa kidogo ya uripoti wa form 1. Form 1 tuliopangiwa sisi ni 231.
Wasichana 101 na wavulana 130. Hadi sasa wanafunzi walioripoti ni 30, kwa maana ya wasichana 12, wasichana 8 na wavulana 22, wavulana 22. Uripoti huu labda unaonekana ni mdogo, lakini kwa shule yetu sisi tunakuwa hatuna shida, watoto wote wataripoti tu kwa sababu uzoefu unatuonesha kwa kawaida miaka yote watoto wetu sisi wote wanaripoti. Shule yetu sisi ni ya bweni, kwa hiyo nadhani watoto ni maandalizi tu, lakini mwisho wa yote wote wanaripoti watoto wetu. Zaidi ukichukulia watoto wetu wanatoka kwenye kata zote za mkoa za wilaya Tanganyika. Kwa hiyo nina uhakika watoto wetu wote wataripoti, na pengine ukija mwisho wa mwezi pengine hutokuta gepu lolote. Sisi tunapokea wanafunzi bila ya masharti yoyote, aje vyovyote alivyovaa, na kama mlivyoshuhudia leo kuna watoto hapa nusu na robo hawana uniform, lakini wote wapo na tayari wameanza masomo na hakuna malalamiko ya aina yoyote. Kwa hiyo ni wathibitishie tu kwamba hivyo vitu havipo, labda kuna watoto walikusudia kutuchafua, lakini Watanzania wawe na amani. Shule ya sekondari Kabungu ni ya Watanzania wote, wenye uwezo na wasio uwezo, wenye uniform na wasio uniform, na wale ambao wanashindwa kabisa, sisi huwa tunawasaidia mpaka uniform. Kwa hiyo natoa wito wanafunzi wote waliopangiwa basi waje shule. Sisi tupo kwa ajili ya kuwapokea. Hatuna changamoto ya miundombinu ya aina yoyote, kwa maana ya dawati ama sehemu ya madarasa.